Hello guys, welcome back into Van TV Media and Lady J TV. Guys, niko maeneo fulani hapa na nimpatana hapa na wow, msanii. Eh? Anpata?
Peter.
Peter.
Peter Mari.
Wow, nimpatana hapa na Peter Mari. Ehe, Peter Mari manzi anafanya kazi ingine hapa, yani so amazing sana. Mpaka ikafika mahali anasema nisione mwenyewe. At least pia wana Van TV Media na wana Lady J TV pia na nyinyi mburudike kiasi. Huyu anafanya kazi gani? Anachezesha hivi ni vinyago.
Ibete
Is it vinyago?
Hii inaitwa Itheke na ni mbandi mzuri sana ya kufurahisha kila mtu roho yake na anakuwa mzuri. Akifurahia roho, hata kama alikuwa amekasirika anacheka. Na ndio maana nachezesha watu kuanzini waone vile ngoma inaendelea na mtu akiwa amekasirika amefurahia roho yake. Na hiyo ndio kazi yangu. Na nataka promoter akunivolunteer niendelee mbele na hiyo mchezo yangu ya kufurahisha watu.
Before tujaenda sana kwenye story yetu yenye imetuleta hapa, tutaka at least tuone ni kazi gani yenye Peter anatufanyia hapa kwa sababu wow. Sasa nipiga huyu. Haya, tuendelee sasa.
Kadeli na ngolo na jage, inya mwenda ngolo na jage, inya mwenda ngolo na jage, eka kwana we muzeo, eka kwana da we muzeo, kade adi adi, kadeli na ogambe agwea, inya mwenda ogambe agwea, kana kinya ogambe agwea, aya yoga turi turi na gendo ona enge, turi na gendo lo di go agoma. Inya wa na go agoma, inya wa lo di go agoma, ko agoma di be giringira, ko agoma di be giri, adi ka adi ka na wa lo bene. Jiria na gwe do gambe ogwe ya, inya wenda o gambe agwe ya, kana kinya o gambe agwe ya, aya yoga turi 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 na gendo ona enge, turi na gendo lo diwa. Ade mwaka na go inge, inya waka na go agoma, ko agoma di be giringida, ko agoma di be giringida, turingida di ba ne kwone, luka di ga di ba ne kwa, adi lo adi ka, adi mwaka na ne da won, ka na ne lo bone, li na ne lo dinge, ye ni ne lo dingida, wa lu lo ne lo ka de ga ko agoma, lu lo ko agoma inya.
Peter, hebu tulia kidogo, tulia kidogo, wana Van TV manze. Before tuendelee manze, hebu maintain ama subscribe hapo at least tuendelee na story na huyu Peter atuelezee. Wow, Peter, unafanya kazi nzuri sana.
Nafanya kazi mzuri. Na hiyo ndio kipawa yangu Mungu amenipea ili iniongoze nipate kujulisha watu wangu mzuri, yani kila mtu akuwe sawa, mimi nikuwe sawa. Na hii si kazi ya ati ya kuibia mtu ama nini. Hii ni kazi yako Mungu amekupea. Usiibie mtu, tafuta haki yako. Na niko sawa, na nataka mtu mwenye ako na huruma ama mwenye ako na kusikia mwingine, mwingine ni mwingine, yani kuinua mwingine, aniinue niendelee mbele, nisiibie kitu ya mtu asi.
Angalia kamera, face camera.
Na ile kitu ingine naomba sana ni nipate promoter ananipromotea hii kazi yangu nabebanga na mkono na inaniumiza. Nipate kuona hata kama ni gari ya kubeba hii vitu yangu nikiendelea nayo na nikiendelea na kazi mzuri ya kuandalia kila mtu akuwe na raha akiwa mahali hapo.
Unajua tukiuliza tu kurudisha tu nyuma kidogo. Hii kazi hii ni huu mchezo uliuanzisha vipi?
Hii ngoma yangu nimeanza 93 mpaka saa hii. Na 93 mpaka saa hii niendelea nayo. Na sijaona usaidizi yoyote, ni mbao 10 hivi hivi 10 10. Nimekosa mtu akunipromote anipee pesa mpaka ya kunipeleka mbele. Hapa mimi na piganga ngoma yangu na kila mahali napata 10 mbao nini, lakini hii ni ngoma ya kupewa pesa ni mapromota, wala wanaweza promotea mtu niendelee mbele, lakini nimekosa, hakuna. Hapa ni mbao 10 50. Hiyo sio pesa ya itaweza kupeleka mtu mbele, hiyo ni ya kukula tu. Na naomba kama kuna wenyeji, ala kuna watu naandika, kuna watu naandika sana.
Kuna watu naandika wakuwe juu yetu, yani akuwe wanatulinda na kila kitu yote, wanatufanyia. Kama hii yangu inaweza promotiwa ni mtu nipate ile kitu iko na shida kwangu. Saa hii mimi sina kitu ya kubeba hii mali yangu kupeleka kila mahali, napeleka na mkongo, nabeba na mkono, napeleka. Hao watu kwani wako wapi? Na hii ni kipawa ya Mungu, na huyu mtu ako na akili ya kufanya kitu yake. Hao ndio naomba atupromote, tuendelee mbele na itakuwa sawa, hakuna mtu atakuwa nikisumbua.
Na je, haujaipata yani labda kuseme mtu mfadhili ama labda mahali unaishi ukapata na mtu mwenye at least ana mapeni kidogo akasema ajaribu kukusaidia kwenye hiki kipawa chako?
Hakuna juu wengine huku hata wao ni masila. Wengine wanatafuta pesa hapa na hapa na hapa na hapa. Yaani kila mtu ana pesa ile inamtoshea. Asiki aona mtu anaweza nipromote niendelee mbele, lakini kuna watu tumeandika wako hapa wajumbe wetu na wako na pesa, lakini vifaa kama hiyo hawajajiona, lakini wataiona leo. Ni yangu na nataka nipromote, naomba nipromote niende mbele. Juu hii ndio kazi yangu na ndio kazi inakulango mpaka nyumbani. Na hii nimeanza 93.
Na je, labda kuna za kuwa na mtu mtizamaji wetu pale anaweza kuwa anajiuliza in case tukiwa labda na function fulani ama harusi fulani, je, unaweza itikia wito uende uwaburudishe wale watu wenye wako kwenye hiyo nini harusi ama hiyo tukio?
Naweza itikia juu akiniita, hata hapo ndio nitapata promote hapo. Ninaweza itikia niende niwafurahishe roho. Hii inaitwa ndawa ya roho ama mbadala. Ukifurahisha mtu anaenda kulala akiwa mzuri, ile mashila kama hata kama ametoka kupikwa saa hii atacheka akifika kwangu. Juu hii ni dawa ya roho na ndio mbadala.
Na je, labda kuna mtu mtizamaji wetu pale anaulizia huyu Peter anaweza kuwa ako na familia yenye ana nini, tuseme labda analisha kutokana na hiki kipawa chake.
Hii kipawa yangu ninaipika na ninalisha watoto. Niko na watoto tano. Niko na watoto tano. Moja ule wa kwanza ile kuna miaka 2 imepita. Hiyo miaka 2 imepita alikuwa amemaliza form 4. Wale wengine ni wadogo dogo, wengine ako standard 8. Na saa hii hiyo mwaka anaenda hiyo class nyingine ya form 1. Lakini hao ndio wanalisha na hii kitu. Na nikilisha hii kitu si ati inategemea baba yangu ama nini, nalisha ni hii ngoma yangu. Imeanza kitambo na ndio nalisha watu wangu nyumbani. Niko na mtoto amemaliza form 4 na ako na miaka 2 sasa hii akitoka form 4. Ako na 22 years.
Sasa na tukiuliza tu labda kirafli pesa kubwa ama pesa mingi yenye umeitengeza kwa siku ama siku tu moja uliamkia ukapata umetengeza pesa mingi ilikuwa ni kama ni how much?
Siku moja naweza tafuta 700 ama 800 ama ikizidi sana, yaani ikiteremka chini ni 500. Juu watu wengi ni 10 mbao, lakini saa ile naweza enda bichi kila mahali bichi inapata 1,000 2,000 kwa siku, lakini huko kwa watu ambao 10 napata 800 ama 1,500 kwa siku. Na si siku yote, kuna siku inalipikanga.
Na by the way, sasa tuseme labda changamoto gani zenye labda unazipitia ukiendeleza mchezo wako huu wenye unaona uko smart sana?
Changamoto ile napitia ni nikipiga ngoma yangu hata county council inaniitisha pesa naniipa. Ingine nikikutana polisi inaniuliza nini nini, inachukua 200 na bado hivyo inaweza kosa siku moja nipate 200. Juu unaweza enda town watu wanaitisha 200, watu wanaitisha mbao, wengine wanalipa 10, wengine wanalipa shilingi 5. Hiyo ndio changamoto napata, lakini ikifika kwa watu wale wanajua hii ni nini, wanalipa 100, mwingine 200, mwingine 100, mwingine 200, mwingine 50. Hapo ndio naonanga nikiponea, lakini wengi sana ni wale wanalipa mbao na 10. Na hii ngoma yangu si ya hiyo, hii ni akili ya mtu kutoka kwa kipawa cha Mungu.
Hapo ukiendelea kutuelezea changamoto, umetuambia pia hadi polisi pia huwa na kusumbua mpaka at least unatoa 200 kuwapa. Je, wanasema shida ni nini ama nini yenye imefanya mpaka uwaonge yani?
Huwezi piga hii ngoma ukikula pesa ya Kenya na bila ushuru. Kuna ushuru.
Unapeananga. Hiyo ndio shida. Hii kazi kila mtu wote, hata hao wako hapa niko wanaona ninapata pesa, serikali inaona ninapata pesa, kanzu inaona ninapata pesa, inauliza kwa nini huyu mtu anakula pesa ya serikali na hakuna ushuru anapeanga. Ndio maana napeanga hiyo ushuru.
Haya, tukimalizia malizia tuwezi kuacha hivyo. Tungependa sasa utuelezee labda mahali penye mtu anaweza kupata, labda namba ya simu, waelezee in case kama kuna mtu anaweza kuwa anakutafuta labda akuhusishe kwa harusi ama sherehe yoyote.
Namba yangu ya simu yangu ni 0706 07 06 93 41 na 52.
Namba ya simu.
Hiyo ndio namba mnaweza nipata nayo. Na hiyo si yangu, hiyo ni ya bibi yangu. Simu yangu nimepoteza na bado inaendelea kuhuzulika vile naweza pata ni yangu. Simu ni ya simu yangu. Yaani lakini ya ni ya bibi yangu mwenyewe.
Yaani unaamini bibi yako mpaka unapeana namba yake?
Eh, nampea juu huyu ndio mpenzi wangu. Na nimeanza naye, nimemuoa 97. Mpaka saa hii tuko na watoto watano. Na huyu huwezi kosa muamini juu wako kuonyesha madhara hata yote. Hiyo namba napeana ni ya bibi yangu. 07 06 93 41 na 52. Hiyo ni ya bibi yangu.
So guys, hebu nenda hapo kwenye hapo, hata hiyo namba nimei-display hapo kwa screen. Hiyo namba nimei-display hapo kwa screen manzee, msupport huyu mzee kwa sababu anafanya kazi nzuri sana. Kuna vijana wengi manzee wanakosa jituma the way anajituma hivi, wanaelekea mahali pa kuibia watu, lakini huyu mzee anafanya kazi nzuri sana. Hebu msupport, na tutaenda sana, wacha tuburudishe kiasi ndo tuweze kumalizia malizia mambo yetu. Twende kazi.
Kaneli na ngolo le bya ge. Inya mwana ngolo le bya. Oga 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 ba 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 oh. Monica mawe ya mamingi nyambola go kwe molomo. Digata ko kina ndio ga nguno ga. Monica mawe ya ngwe yongi nyambola adi ka adi ka adi ka na ngwe yongi nyambola go kwe molomo. Digata ko kina ndio ga nguno ga. Nangedi ko mwana mwana wa mami. Kula sa jani se mole wa ko mala. Ange ange dia no danu mole wa ko mala. Ange dia no danu ga. Ade mwaka na ko akoma. Inya wa Monica ko akoma. Inya wa nyendi na mwekali. Ko akoma ndibe kiringira. Ko akoma ndibe kiringira. Adi ka adi ka adi ka adi ka na walo niga. Inya wa ka na na mwekali. Ko akoma ndibe kiringira. Ko akoma ndibe kiringira. Oga oga na kunga kote kendo.